Hiyo na nalo kaanza kuiachia sasa hivi. Piga na chawa.
Ni moto ulioteketeza baadhi ya maduka usiku wa kuamkia leo katika kata ya Miembeni iliyopo manispaa ya Bukoba mkoani Kagera. Na hapa tumempata kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji, anaeleza tukio lilivyokuwa.
Kwa majina naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi Zablon Mhuma, ambaye ni kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Kagera. Na tunashukuru kwa kweli wananchi walitoa taarifa kwa kutumia namba 114 na magari yetu yamefika kwa wakati. Na tulipofika hapa tulikuta duka la Litaform ambao wanauza magodoro lilikuwa limeshika moto. Lakini tumefanya juhudi kubwa sana ambalo tulilazimika kwanza kuvunja mlango geti ili kuweza kupata nafasi ya kuingia ndani na kuanza kupambana na moto. Lakini mpaka sasa hivi tumeshaudhibiti moto na moto umeshazimika, ambao tumetumia magari yetu ambao ni gari la jiji pamoja na gari la airport, ambao pamoja na vijana tumejitahidi mpaka moto umezimika. Kwa hili tukio kwa kweli tunashukuru kwanza hamna madhara kwa binadamu, ila naona vitu vyote ambavyo vimo ndani vimeteketea, lakini taarifa kamili tutaitoa baada ya kufanya uchunguzi na kujua wamiliki wa kina nani, maana kuna mageti matatu. Tupate majina ya wamiliki wa hili duka na madhara ambao yametokea, lakini kwa binadamu hamna madhara kwa binadamu. Kitu kingine ambacho nashukuru sana ni jeshi la polisi, tumeshirikiana nao vizuri, usalama umekuwa mkubwa mno, hamna watu ambao wamezagazagaa, wameweka kodoni vizuri, wamezuia watu na tumefanya kazi kwa bila bughudha yoyote ile. Kwa maana hiyo, ila kitu kingine na washauri wamiliki wa maduka waweke ving'amuzi vya moto, waweke vizimia moto na waweke vitu ambavyo ni hatarishi ambavyo vinasababisha moto kutokea visiwepo kwenye maduka. Maana yake chanzo bado hatujakipata, lakini baadaye tutatoa taarifa kamili.
Naitwa Samuel Mandari, ni afisa uhusiano wa shirika la umeme TANESCO mkoa wa Kagera. Baada ya TANESCO kupokea taarifa hii, tumeipata kupitia dawati letu la dharura, na pindi tulipopata taarifa hii sisi TANESCO, hatua ya kwanza tunapopokea taarifa hizi za majanga ya moto, huwa tunachukua hatua ya kuzima umeme ili kuwawezesha sasa vikosi vya zimamoto kuweza kufanya kazi ya uzimaji moto, na pia tunachukua hatua hiyo ya kuzima moto pia kuepusha kama madhara yasiweze kusambaa kwenda kwenye maeneo mengine ya jirani. Kwa hiyo tulifanya kazi hiyo kuzima moto na ya kuzima laini ya umeme, lakini mwanzoni tulizima eneo kubwa, lakini baada ya kufahamu haswa ni eneo lipi ambalo linapeleka umeme pale, tumeweza kuzima. Na pia tutumia nafasi hii kuwaomba radhi wateja wetu wa wilaya ya Bukoba. Baadhi ya maeneo walikosa huduma, lakini sasa tatizo hili la moto limeshadhibitika na tumerudisha huduma kwa maeneo yote ya Bukoba.